Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema Magufuli awakuna viongozi wengi UN, na habari nyingine inasema majaji madola kukabili ugaidi, mgombea CCM agomea matokeo, na nyumba 12 za polisi za ungua Arusha, watu 57 kortini kwa kutaka kuua. Tukiangalia gazeti la Uhuru lenyewe lina habari kubwa inasema JPM aiteka UN, wajumbe washangazwa na utendaji kazi wake, nchi kibao za pigana vikumbo kutaka kujifunza. Madiwani Chadema wawaumbua Lema na Sari, wasema hawakununuliwa, wamefuata maendeleo CCM. Maalim Seif azidi kukaliwa kooni. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, askofu wa Katoliki atoa ujumbe mzito, na habari nyingine anasema Wahadzabe waomba serikali kuwapelekea tani 2 za bangi. Maalim Seif azungumzia alivyomkuta Lissu Nairobi. Lema na Sari kuwasilisha ushahidi TAKUKURU. Katika gazeti la Majira, polisi ya wang'ang'ania wabunge Chadema ni Bulaya, Matiku na Heche watakiwa kuripoti Bunda leo asubuhi kwa mahojiano. Lema na Sari mguu sawa kuanika ushahidi rushwa ya madiwani kwa TAKUKURU. Jaji mkuu, upelelezi wa kesi sasa uwekewe ukomo. Tanzania imesifiwa UN kwa mageuzi ya JPM, asema Balozi Mahiga. Askofu Niwemugizi aonya kuhusu uminywaji wa haki. Gazeti la Rai, Nyalandu aweka mambo hadharani, na habari nyingine anasema Lissu arejesha nguvu ya upinzani. Raha na karaha siku 6 za Magufuli Arusha. Gazeti la Tanzania Daima, uchunguzi wa Lissu kaa la moto, polisi warushiana mpira, Chadema yasisitiza haina imani na uchunguzi wa ndani. Asasi za mjaribu Magufuli zaamsha dude la kudai katiba mpya, askofu amuonya. Kinana aibua hofu CCM, ashindwa kuhudhuria kamati kuu Ikulu, nafasi yake yaibua vita mpya. Polepole auota wa katibu mkuu, Lukuvi, Mpogolo, Bulembo watajwa. Na sasa tuangalie gazeti la Daily News ambalo lina habari kubwa inayohusu Umoja wa Mataifa waipongeza Tanzania kwa kupunguza matumizi, lakini vile vile taarifa hii inaelezea pia kupongezwa kwa utendaji kazi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ngorongoro kuwa eneo muhimu la makumbusho ya binadamu likiwa na mabaki ya binadamu mwanamke ambaye anasadikiwa kuishi miaka milioni 3.2 iliyopita. Na shirika la chakula FAO la tahadharisha uwepo wa aina mpya ya viwavi jeshi nchini. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News ambalo limebeba habari kubwa inayosema mchuano wa Simba na Yanga huenda ukafanyika katika viwanja vya Uhuru. Aveva Nyange mafaili yao bado yapo kwa DPP kwa uchunguzi. Savio ABC zaenda Kampala kwa mchuano wa kikanda mchezo wa mpira wa kikapu. Gazeti la Tanzania Daima katika michezo, Simba yakimbia kivuli cha Omog, Yanga Simba sasa Uhuru, Jangwani mkwanja nje nje na misi vyuo vikuu Oktoba. Gazeti la Rai, serikali TFF wajifunze kwa kilichotokea Kenya. Na tukiangalia gazeti la Majira lenyewe lina habari kubwa inayosema Ronaldo aanza makeke ligi ya mabingwa Ulaya, Lwandamina Mtibwa hawatoki Uhuru. Gazeti la Mtanzania, Mkude aichanganya Simba, siri ya TikTok ya ajibu hadharani.